Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Ubone kukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Tulia aingarisha Tanzania kimataifa, ashinda urais wa mabunge duniani, kusimamia amani demokrasia, kumshauri katibu mkuu UN. Samia asema ushindi wake ni ushindi wetu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yataka urahisi wa mafuta bei rafiki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mahojiano maalum Fatma Karume, Samia ameiweka nchi mizani sawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika DPP aomba muda kupitia utetezi mjane wa bilionea Msuya. Habari katika ukurasa wa pili. Mabingwa 10 kurekebisha maumbile ya watano leo. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Zelote kuzikwa Jumatatu, viongozi waombeleza. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni familia ya aliyepotea Israel yasema tuna matumaini. Baba aeleza mara ya mwisho kuzungumza na kijana huyo aliye Israel kwa mafunzo ya kilimo. Hali bado tete Israel na Hamas. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Mwabukusi ya mkuta ya Fatma Karume. Habari katika ukurasa wa 3. Kesi ya mke wa bilionea Msuya, mjane alivyokana kumuua wifi yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Spika Tulia alivyobeba uraisi wa IPU. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Jokate awashukia wabunge kuacha kujipendekeza. Habari katika ukurasa wa 2. Alama alizoziacha Zelote, makada wa CCM wamlilia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni harufu ya rushwa, bati moja lanunuliwa bei ya kufuru serikalini, TAKUKURU yashtukia mchezo mchafu, miamala ya shilingi trilioni 3 yenye viashiria vya rushwa na udanganyifu ya naswa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majambazi waua mlinzi KKKT wapora mamilioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Idara zenye ajira zinazohitaji waombaji serikalini hizi hapa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mauaji Anet Msuya, mke wa bilionea Msuya aibua hoja jamhuri yaomba muda ikajipange. Habari katika ukurasa wa 7. Utafiti wa baini wanaoanza pombe chini umri wa miaka 15 wako hatarini zaidi. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Onana afunguka, Garnacho hajakosea. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Shime ahidi makubwa Twiga ikienda Botswana. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni watumishi wa serikalini kitanzini. Majaliwa akemea uvujaji wa siri, ataka kila mtunza kumbukumbu kuwa mlinzi wa mwenzake kudhibiti upotevu wa nyaraka na majalada yenye taarifa muhimu. Awahimiza kutoa taarifa kwa mamlaka kuhusu uwepo wa viashiria vya baadhi ya maofisa wasiokuwa na maadili serikalini. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Tulia ashinda urais umoja wa mabunge duniani, rais ampongeza. Habari katika ukurasa wa 4. Chongolo amba mambo mawili Makonda CCM. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika maboresho sekta ya afya ya mwibua mwenyekiti UWT. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dr. Mpango akabidhi hati za kimila Makete. Makamu wa Rais Philip Mpango amekabidhi hati miliki ya kimila kwa wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi aguswa utendaji Benki ya Dunia. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jokate afichua siri kupata viongozi bora. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi apongeza Benki ya Dunia, aomba isaidie miradi uzalishaji umeme. Habari katika ukurasa wa pili. Awataka waumini kusema na vijana. Wakuu wa World Bank wakutana Zanzibar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Othman awataka waumini wazidishe uchamungu. Hemedi asisitiza elimu kwa vijana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wang Yi akutana na viongozi wa Marekani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Rais Samia azidi kupaisha demokrasia. Tanzania ishinda kwa kishindo kiti cha spika wa bunge la Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Tanzania imeibuka kidedea kwa kupata kura 172, Malawi kura 61, Senegal kura 59 na Somalia kura 11. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mpango agiza kumalizika migogoro mpaka wa Makete Wanging'ombe. Habari katika ukurasa wa 3. Bashungwa, serikali itaendelea kuboresha maslahi ya walimu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mkurugenzi CRDB aishukuru serikali kwa kuimarisha uchumi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makonda Rabia waripoti kwa Chongolo, awapa rungu kuanza kazi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Mwanahabari lenyewe limeandika Bashungwa, Rais Samia anaendelea kuboresha maslahi ya walimu, asema serikali imedhamiria kutatua na kumaliza kero za walimu nchini, asema itaendelea kulipa madeni ya watumishi ya mishahara kwa nyakati tofauti, awapongeza walimu kwa kuendelea kuchapa kazi kwa bidii na maarifa. Habari katika ukurasa wa pili. Tanzania andika historia, Spika Tulia ashinda kwa kishindo kiti cha spika wa bunge la Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Habari katika ukurasa wa 3. UWT kungurumisha visiwa vya Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr. Biteko, wa Tanzania wanapaswa kupata mafuta kwa urahisi. Habari katika ukurasa wa 4. Chongolo awataka Makonda Rabia kusongesha gurudumu kwa bidii. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Jumamosi ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, lenyewe limeandika Bashungwa, serikali itaendelea kuboresha maslahi ya walimu. Dr. Biteko, Watanzania wanahitaji mafuta kwa urahisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. UWT kuweka historia Zanzibar, wanaomiliki silaha bila kibali, zimesalia siku 4. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa wataka watunza kumbukumbu za serikali wazingatie miko ya taaluma yao. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Yetu limeandika Dr. Tulia ashinda urais Umoja wa Mabunge Duniani, asema ni nafasi kubwa kwa Tanzania kuonekana zaidi duniani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Yetu Jumamosi ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bado nyie Max yapiga mbili, kituo kinachofuata Simba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Singida Big Stars 0. Lakini pia gazeti hili limeandika top 5 ligi kuu Tanzania bara, msimamo ukionyesha Yanga Sports Club ni ya kwanza ikiwa na alama 18, Simba ya pili ikiwa na alama 15, wakati Azam FC ikiwa na alama 13 katika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne yupo KMC na alama 12, ya tano ni JKT Tanzania na alama 11. Novemba 5 ni Yanga dhidi ya Simba uwanja wa Benjamin Mkapa. Sumu ya Mtibwa Sugar iko hapa. Geita Gold Dodoma za shusha pumzi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Championship leo Jumamosi ni Biashara United vs Ken Gold saa 10 jioni Kaitaba Bukoba. Lakini pia gazeti hili limeandika alama ya kuuliza ikiwa imebebwa na picha ya Moses Phiri ni leo Jumamosi.
Kwa Mkapa ni Simba vs Ihefu, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Lakini pia gazeti hili likiandika Premier League kali za leo Jumamosi ni Chelsea vs Brentford, mchezo unapigwa saa 8:30. Arsenal uwanjani leo dhidi ya Sheffield, mchezo unapigwa saa 11 jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika El Clasico leo saa 11:15 jioni. Gazeti hili likiandika rekodi mbalimbali za mchezo huo. Ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo mikononi mwangu nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe limeandika Yanga yaendeleza dozi, mabao mawili ya Maxi yawaimarisha katika msimamo, na habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Simba ya moto wavae Ihefu, Osimhen nitacheza Marekani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo na burudani. Gazeti wa Machinga ukurasa wake wa nyuma habari za michezo limeandika bundi yazidi kutanda viunga vya Chamanzi, yaraluliwa 3-1 na Namungo, Max aibeba Yanga kwa Mkapa. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ninalo gazeti Mwanahabari lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga yawapiga 2 Singida Big Stars, Simba Sports Club waelekeza nguvu zao ligi kuu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Gazeti Mwanahabari linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.